Tunajifunza faida za kumtumikia Roho Mtakatifu. Ukumbuke kwamba neno la Mungu linasema hakuna kazi isiyo na faida, na anatuambia kwamba huwezi kunitumikia bure. Kwa hiyo kila tunavyotumika kuna faida. Ukisoma kitabu cha Malaki utakuta kuna malalamiko. Hayo malalamiko yanaonyesha kwamba mbona wasiomtumikia ndio wanaoonekana wamestawi, lakini sisi tunaokutumikia tunaonekana kama hatuna kitu. Biblia inasema kwa malalamiko hayo ilibidi mbingu ifungue kitabu, kitabu kilichoandikwa faida impasayo anayemtumikia Roho Mtakatifu. Bwana anasema mtu anayenitumikia simlipi mshahara. My Lord. Kwa sababu huyu anayenitumikia sijampa ajira. Huyu anayenitumikia ni mtendakazi pamoja na mimi. Huyu anayenitumikia yeye ni mwana, ni mwana. Kwa hiyo katika yote ambayo Mungu anayapata au Mungu Baba anayo, huyu mtoto au huyu mtumishi amepewa kuwa na kiwango kile kile alichonacho Baba. Ndio maana ukisoma habari ya kaka wa mwanampotevu, anamwambia baba yake, nimekutumikia, hujawahi kunipa hata mwanambuzi. Mungu yeye anashangaa, je, ijara yangu mimi ni mwanambuzi? Anamwambia, mbona haya yote ni ya kwako, haya yote ni ya kwako. Leo nataka tuangalie kumtumikia Bwana kuna faida. Sasa tumesoma maandiko kwenye Yohana 12:26. Faida ya kwanza tunayokwenda kuangalia, mtu anayemtumikia Bwana, Bwana umuheshimu. Sijajua wewe umewahi kuheshimiwa kwa kiwango gani, lakini sisi tunaotokana na Mungu tunajua viwango vya heshima, kwa sababu hata kuokoka tu ni kuheshimiwa. Bwana asifiwe. Sijui kama umewahi kuona Kwamba tu hata wokovu uliopewa ni kiwango cha juu cha heshima. Lakini neno ulilopewa, neno la Mungu ulilopewa, hiyo ni heshima ya kimaajabu kwenye maisha yako. Na pia kufanyika makazi ya kudumu ya Roho Mtakatifu, hiyo ni heshima isiyoneneka. Sasa haya yote, hizi heshima zote ametupa, lakini bado anakuja anatuambia mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Oh God. Azungumzi mtu akinitumikia watu watamheshimu. Kwa sababu kama Mungu anakuheshimu, viumbe vingine ni given, yani hawana uchaguzi. Lazima wafate ile neema ya heshima, kwa sababu Baba anamheshimu mtu ambaye anamtumikia. Sema kwa jina la Yesu. Sema tena kwa jina la Yesu. Na kushukuru Roho Mtakatifu kwa heshima hizi zote ulizonipa. Mimi ni nani hata wewe uniingize kwenye heshima hizi zinazotisha? Maana hata wanadamu wasingenipa, hata wazazi wangu wasingenipa, hata fedha isingenipa, hata cheo kisingenipa. Roho Mtakatifu, nakupigia kelele kwa heshima ulionipa. Sikia, anasema mtu akinitumikia na anifuate. Very important. Mtu akinitumikia na anifuate. Hey God. Hey, Pastor Naomi, simama. Tunu, njoo. Anza kumfuata Pastor Naomi. Mtu akinitumikia na anifuate. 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 Afate akili zangu. Afate mawazo yangu. Afate nia yangu. Afate makusudi yangu. Afate hatua zangu. Afate ushindi wangu. Afate upekee wangu. Afate ninavyofanya kazi. Afate ninavyoonekana. Awe kama nilivyo. Huyu Tunu akiendelea kumfata Pastor Naomi, ataanza kuwa kama Pastor Naomi. Atakuwa na akili kama za Pastor Naomi. Atakuwa anafanya mambo kama Pastor Naomi. Ataanza kuongea kama Pastor Naomi. Ataanza kutembea, mwenendo wake, tabia Tabia kama za Pastor Naomi. Hey, nataka umshangilie Bwana. Tukaona ujiko. Kwa hiyo heshima hii unaiona inavyotengenezewa mazingira. Na anasema nami nilipo, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. My God. Nami nilipo, yani oh God, haijalishi umesoma, hujasoma, una hela, hauna hela, una mavazi mazuri, hauna mavazi mazuri. Bible inasema pale alipo yeye aliye asili ya kila kitu, pale alipo ndipo na mtumishi, sio na mtu yeyote, sio anayekuja kanisani, na mtumishi wangu atakuwepo hapo. My God. Sio pale alipo mtumishi ndo na Bwana aje, hapana. Pale alipo, pale alipo yeye Bwana asiye na mwanzo, asiye na mwisho, yeye aliye wa milele, asili ya kila kitu, nguvu za kila kitu, uweza wa kila kitu, pale alipo ndipo na mtumishi atakapokuwa. My God. Ukumbuke hiyo nao ni heshima. Anasema tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. My God. Mbingu zitamheshimu, malaika watamheshimu, mapepo yatatetemeka, magonjwa yatatetemeka, uharibifu utatetemeka. Huyu mtu ameheshimiwa kiwango ambacho pale alipo Bwana ndipo huyu mtumishi alipo. Kwa hiyo chochote kile kinachomtafuta mtumishi, oh God, mwambie jirani yako hivi sasa, kama kuna kitu kinanitafuta kitakuwa salama? Mwambie tena, mwambie kama kuna watu wananiongelea vibaya watakuwa salama. Maana Bwana amekuheshimisha kiwango ambacho wewe hauwi kushoto, yeye yuko kulia. Pale alipo, pale alipo yeye, oh, kwenye utukufu wa nguvu zake, pale alipo ambapo uharibifu hauwezi, malango ya uovu hayawezi, pale alipo juu sana kuliko falme na mamlaka na wakuu wa giza na pepo wabaya na kila usultani, pale Bwana alipo ndipo mtumishi wake alipo. Kama kuna mtu anaamini aelewe sasa hivi. My God. Kwa kuna mahali amekuweka kama wewe ni mtumishi wake. Unapomtumikia Akuchukui vyovyote. Bwana hata dharau utumishi wako, anauheshimisha, na sio kwa kiwango kidogo. Bwana anauheshimisha utumishi wako kwa kiwango cha kukufanya wewe uwe pale kama yeye alipo. Ndivyo ninavyokuona jioni ya leo. Nasema ndivyo ninavyokuona jioni ya leo. Hatuzungumzi heshima ya kujipendekeza. Hapana. Hii heshima ya watumishi ni utambulisho ajabu ambao ukisoma Isaya, my Lord, Isaya 54 mstari wa 17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Aha, nataka urudie tena watu wasikie.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Ili fungu ni fungu la kimaajabu juu ya watumishi wake. Ukiona Bwana anasema hivi, anazungumza kwa mtu aliyemheshimu. Yeye anasema kila silaha, haleluya, kila silaha itakayofanyika juu yako, kila silaha haitafanikiwa. Kwa nini haifanikiwi? Pale ulipo hakuna silaha, hakuna silaha inapenya. Pale ulipo ni pale alipo, hakuna silaha inapenya. Hey, naongea na watakatifu jioni ya leo. Naomba unielewe. Au kuitwa kwenye wokovu kuja kutulia kanisani. Alikuita ili uyabebe makusudi yake na kuyatendea kazi. Heshima ya wokovu sio ya mwisho. Sio ya mwisho. Kuna heshima ya kumtumikia. Bwana anajigamba akionyesha vile anavyodhihirisha nguvu zake kwa anayemtumikia. Kwa kila silaha inatengenezwa, inafanyika kwa ufundi wowote. Oh God, silaha yoyote ikiinuliwa juu yako, hiyo silaha oh Jehova, ni bure, ni butu. Hiyo silaha imeharibika. Hiyo silaha inaweza ikageuza na kurudi kwa huyo aliyeitengeneza, kwa sababu kwako haifanyi kazi, kwa kuwa wewe umeheshimiwa. Pale alipo ndipo ulipo. Naomba unielewe, silaha za uharibifu sio kwamba hazitafanikiwa kwa sababu ya kuomba, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Kila silaha, oh, muulize jirani yako, ni silaha ngapi unazijua ambazo zinafanyika kwa ajili yako? Muulize, kwa siku moja ni silaha ngapi Imetengenezwa kuyadhuru maisha yako. Lakini kila silaha iliyofanyika juu yako, tayari hiyo silaha Biblia inasema haitafanikiwa, inajisumbua, haitafanikiwa. Huo ndio urithi wa mtumishi wake aliyemheshimu. Anasema na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. My God. Na kila ulimi, oh God, ni ndimi ngapi zinainuka? Ndimi ngapi zinainuka? Ngapi? Ngapi unazinyamazisha? Ngapi? Bible inasema kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Kwa kuwa hakuna ulimi wenye mamlaka ya kutimiliza makusudi yake juu yako. Hakuna ulimi. Hakuna ulimi wa laana utakaofanikiwa. Hakuna ulimi wa mauti, hakuna ulimi wa hasara, hakuna ulimi wa maumivu, hakuna ulimi wa magonjwa, hakuna ulimi wa faraka, hakuna ulimi wa mabaya. Kila ulimi mtumishi wa Mungu amepewa kuhukumu kila ulimi. Kila ulimi ukiwaambia hautaweza, nimekuhukumu, nimekuhukumu wewe ulimi, nimekuhukumu wewe maneno, nimekuhukumu wewe usemi, huo ulimi hautainuka tena juu yako. Mailo, huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu walioheshimiwa na baba yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu aliyeheshimiwa, tukisema nimeheshimiwa, tuna maana gani? Kitu cha kwanza, nimetambulishwa katika upekee na umaalumu. Mtu aliyeheshimiwa ametambulishwa katika upekee na umaalumu. Huo upekee na umaalumu, kila jicho linaona huo upekee na umaalumu. Kila jicho linaona. Kuna mapepo na roho za mashetani zitakuwa zinasema tuna nini na wewe? Maana ukitokea unakuwa ni mtesaji. My God. Ukitokea uharibifu una haha kwa sababu ya heshima. Heshima, umepewa heshima. Mbingu zimekuheshimu, Mungu amekuheshimu, malaika wanakuheshimu. Wewe ni mtu wa kimaajabu, lakini kwa sababu tu ya kutumika, tofauti yako na wengine, umekubali kumtumikia. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari kukutumikia. Heshima ya wokovu peke yake haijanitosha. Roho Mtakatifu, wewe unaoheshimu watumishi wako, usiku wa leo mimi ni miongoni mwa watu waliokubalika ndani ya hiyo heshima. Mpigie Roho makofi na sifa. Mtu wa heshima ni mtu wa namna gani? Mtu wa heshima ni mtu aliyewekwa kwenye nafasi. Ni mtu aliyewekwa kwenye nafasi. Oh God. Namba 3, mtu wa heshima ni mtu gani? Ni mtu mwenye mamlaka. Ni mtu mwenye mamlaka. Moja ya watu ambao Wanatambulisha kwamba Mungu amewaheshimu alikuwa Yusufu. Ndio maana unamuona popote alipokwenda, hata walipojaribu kumdharau ilikuwa haiwezekani, kwa sababu ile dharau unayomfanyia ndiyo inayomdhihirisha katika heshima yake. Oh, mimi nataka nikwambie, mtu asicheze na wewe. Hivi naeleweka, mtu asicheze na wewe, kwa sababu maudhi wanaokuletea wanakupandisha na kudhihirisha kwenye heshima yako. Kuna watu hawana budi isipokuwa waje wakuombe tu msamaha ili waishi. Oh God. Kwa sababu watakuja kutambua, kumbe nilipomgusa huyu sikumgusa yeye, nilimgusa Mungu. Nimeongea, Fatuma ameelewa. Haleluya. Watakuja kuelewa kwamba nilipomsengenya, nilipokuwa namsengenya huyu, sikumsengenya yeye, nilikuwa namsengenya Mungu. Ndio nakwambia, Mungu anapokuheshimu anakupa jina lake. Anapokuheshimu anakupa utambulisho wake. Anapokuheshimu anakupa namna yake. Anapokuheshimu anakupa sura yake. Oh God. So wewe unaweza mtu akakwambia akakuona kama mwanadamu wa kawaida, kumbe wewe viwango vya wanadamu wa kawaida umeshavivuka. My God. Kwa sababu kadri unavyofanya anachokitaka ndivyo unavyoanza kuwa kama yeye. Unaanza kuwaza kama yeye, unaanza kuongea kama yeye, unaanza kutembea kama yeye, unaanza kuwa na tabia kama yeye, unaanza kuwa na athari kama yeye. Naongea na kanisa la maombi jioni ya leo. Lisa, mpigie Mungu makofi na sifa. Haleluya! Sikiliza, jioni ya leo mbingu inakutambulisha kwa upya. Ameshakupa cha kufanya. Akikupa cha kufanya, ujue amekutambulisha kwenye heshima yake. Wewe utadhihirika katika ile heshima kwa wewe kuchukua hatua kufanya anachokuambia ufanye. Utaanza kuona tu kuna mambo ambayo yalikuwa yanakutesa, yakutesi tena. Yalikuwa yanakusumbua, yakusumbui tena. Kwa sababu niwaambie ukweli, chombo kinachotumika ndicho kinachotakaswa. Haleluya. Chombo kinachotumika ndicho kinachotakaswa. Unavyotumika, kuna nafasi ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine. Kila siku unamuona mpya kwa sababu wa zamani umemwacha nyuma. Lakini hii neema imo ndani ya kutumikia, sio ndani ya kusema amina ukafunga madaftari. No, ni majira ya kanisa kung'aa kwenye utukufu wa heshima kwa nguvu ya kutumika katika jina la Yesu. Naliona kanisa la Living Water ni kanisa la watumishi. Haleluya. Naliona kanisa la Living Water ni kanisa la watumishi. Tutaenda huku na kule, huku na kule, huku na kule, tukiwaponya watu, tukiwafungua wengi, tukiwaachilia neema ya wokovu, tukitangaza msamaha wa dhambi, tukiwaleta Wakristo. Mchapie Bwana makofi. Haleluya.
Sema Roho Mtakatifu, mimi ni mtumishi wako, na jioni ya leo niko mbele ya uso wako nikiwa mimi mwenyewe ni shahidi wa utumishi wangu kwako. Roho Mtakatifu, ni wewe umenipa hii neema, na kusii leo, na kusii leo ukalete ufunuo, ukalete ufunuo, nikaone waziwazi vile ninavyoweza kutumika. Roho Mtakatifu, na kusii leo, wewe uliyenipa kukaa kwenye mtaa huu, mtaa wako unaujua jina? My God. Muulize jirani yako, unaujua mtaa wako jina? Maana Samia kama kuna kitu kajitahidi ni kuhakikisha mitaa ina majina. Kakwambia mtaa wako unaitwaje? Naomba ukusanye ule mtaa. Ukusanye ule mtaa jioni ya leo. Oh God. Kwa sababu kila kazi ina mahali pa kuanzia. Najua tuna ndugu zetu, najua tuna watu wa ofisini, lakini tuanzie nyumbani. Pale mahali naishi. Leo ndo tutapaombea hapo. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Nyinyi watu wa mtaa wangu, mbingu imewakumbuka. Nyinyi watu wa mtaa wangu, mmepata neema. Nami nawainua leo mbele ya uso wake, nikitamka uhuru wenu kwa jina la Yesu. Mbele za uso wa Bwana ninakata vifungo vilivyowashikilia, ninaondoa laana iliyowashikilia, ninaliondoa giza kuu ndani ya macho yenu kwa jina la Yesu. Leo hii ninawanyang'anya kutoka kwenye mikono ya mkuu wa giza kwa jina la Yesu. Ninavunja maagano mlioingizwa na mlioingia. Leo hii ninafuta hati ya mashtaka iliyo juu yenu kwa jina la Yesu, na wakomboa na hatia ya dhambi kwa jina la Yesu. Ninaondoa muunganiko na roho ya uasi kwa jina la Yesu. Na watoa leo kwenye malango ya dini, kwenye malango ya dini kwa jina la Yesu. Roho, jioni ya leo watu hawa ni wa muhimu. Watu hawa ni wa muhimu, maana wewe umenifanya kuwa mamlaka juu ya huu mtaa. Siko tayari hawa watu wakae kwenye kongwa la mateso, wakae kwenye mauti ya milele. Bwana, katika neema, katika nguvu, na wavuta leo, na waita leo, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, kwa jina la Yesu. Ninavua walivyovishwa, ninavua mavazi ya aibu waliovishwa, naivua mauti iliyowameza kwa jina la Yesu. Ninawadai katika nuru, nawaita katika nuru, nawaita katika nuru. Roho, hakuna dini itakayowashikilia, hakuna dini itakayowashikilia kwa jina la Yesu. Leo hii nawaita juu ya jina lipitalo majina yote. Anza kuwaombea watu wa mtaa wako, wakusanye,
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo wa
pigana vita yao,
ninawaita watu wa mtaa wangu,
Nazareti, tunawaita watu wa mtaa
pigana vita yao,
ninaangusha kila kizuizi
wangu kwa jina la Yesu.
pigana vita yao.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaangusha kila kizuizi ambayo
Na Nasema ndivyo ninavyokuona jioni ya leo. Hatuzungumzi heshima ya kujipendekeza. Hapana. Hii heshima ya watumishi ni utambulisho ajabu ambao ukisoma Isaya, my Lord, Isaya 54 mstari wa 17.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Aha, nataka urudie tena watu wasikie.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana.
Ili fungu ni fungu la kimaajabu juu ya watumishi wake. Ukiona Bwana anasema hivi, anazungumza kwa mtu aliyemheshimu. Yeye anasema kila silaha, haleluya, kila silaha itakayofanyika juu yako, kila silaha haitafanikiwa. Kwa nini haifanikiwi? Pale ulipo hakuna silaha, hakuna silaha inapenya. Pale ulipo ni pale alipo, hakuna silaha inapenya. Hey, naongea na watakatifu jioni ya leo. Naomba unielewe. Au kuitwa kwenye wokovu kuja kutulia kanisani. Alikuita ili uyabebe makusudi yake na kuyatendea kazi. Heshima ya wokovu sio ya mwisho. Sio ya mwisho. Kuna heshima ya kumtumikia. Bwana anajigamba akionyesha vile anavyodhihirisha nguvu zake kwa anayemtumikia. Kwa kila silaha inatengenezwa, inafanyika kwa ufundi wowote. Oh God, silaha yoyote ikiinuliwa juu yako, hiyo silaha oh Jehova, ni bure, ni butu. Hiyo silaha imeharibika. Hiyo silaha inaweza ikageuza na kurudi kwa huyo aliyeitengeneza, kwa sababu kwako haifanyi kazi, kwa kuwa wewe umeheshimiwa. Pale alipo ndipo ulipo. Naomba unielewe, silaha za uharibifu sio kwamba hazitafanikiwa kwa sababu ya kuomba, lakini kwa sababu wewe ni mtumishi, wewe ni mtumishi. Kila silaha, oh, muulize jirani yako, ni silaha ngapi unazijua ambazo zinafanyika kwa ajili yako? Muulize, kwa siku moja ni silaha ngapi zimetengenezwa kuyadhuru maisha yako? Lakini kila silaha iliyofanyika juu yako, tayari hiyo silaha Biblia inasema haitafanikiwa, inajisumbua, haitafanikiwa. Huo ndio urithi wa mtumishi wake aliyemheshimu. Anasema na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu Utahukumu kuwa mkosa. My God. Na kila ulimi, oh God, ni ndimi ngapi zinainuka? Ndimi ngapi zinainuka? Ngapi? Ngapi unazinyamazisha? Ngapi? Bible inasema kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Kwa kuwa hakuna ulimi wenye mamlaka ya kutimiliza makusudi yake juu yako. Hakuna ulimi. Hakuna ulimi wa laana utakaofanikiwa. Hakuna ulimi wa mauti. Hakuna ulimi wa hasara. Hakuna ulimi wa maumivu. Hakuna ulimi wa magonjwa. Hakuna ulimi wa faraka. Hakuna ulimi wa mabaya. Kila ulimi mtumishi wa Mungu amepewa kuhukumu kila ulimi. Kila ulimi ukiwaambia hautaweza, nimekuhukumu, nimekuhukumu we ulimi, nimekuhukumu we maneno, nimekuhukumu we usemi, huo ulimi hautainuka tena juu yako. Mailo, huo ndio urithi wa watumishi wa Mungu walioheshimiwa na baba yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu aliyeheshimiwa, tukisema nimeheshimiwa tuna maana gani? Kitu cha kwanza, nimetambulishwa katika upekee na umaalumu. Mtu aliyeheshimiwa ametambulishwa katika upekee na umaalumu. Huo upekee na umaalumu, kila jicho linaona huo upekee na umaalumu. Kila jicho linaona. Kuna mapepo na roho za mashetani zitakuwa zinasema tuna nini na wewe? Maana ukitokea unakuwa ni mtesaji. My God. Ukitokea uharibifu una haha kwa sababu ya heshima. Heshima, umepewa heshima. Mbingu zimekuheshimu, Mungu amekuheshimu, malaika wanakuheshimu. Wewe ni mtu wa kimaajabu, lakini kwa sababu tu ya kutumika, tofauti yako na wengine, umekubali kumtumikia. Sema, Roho Mtakatifu, niko tayari kukutumikia. Heshima ya wokovu peke yake haijanitosha. Roho Mtakatifu, wewe unaoheshimu watumishi wako, usiku wa leo mimi ni miongoni mwa watu waliokubalika ndani ya hiyo heshima. Mtu wa heshima ni mtu wa namna gani? Mtu wa heshima ni mtu aliyewekwa kwenye nafasi. Ni mtu aliyewekwa kwenye nafasi. Oh God. Namba 3, mtu wa heshima ni mtu gani? Ni mtu mwenye mamlaka. Ni mtu mwenye mamlaka. Moja ya watu ambao wanatambulisha kwamba Mungu amewaheshimu alikuwa Yusufu. Ndio maana unamuona popote alipokwenda, hata walipojaribu kumdharau ilikuwa haiwezekani, kwa sababu ile dharau unayomfanyia ndiyo inayomdhihirisha katika heshima yake. Oh, mimi nataka nikwambie, mtu asicheze na wewe.
Hivi naeleweka? Mtu asicheze na wewe. Kwa sababu maudhi wanaokuletea wanakupandisha na kudhihirisha kwenye heshima yako. Kuna watu hawana budi isipokuwa waje wakuombe tu msamaha ili waishi. Oh God. Kwa sababu watakuja kutambua kumbe nilipomgusa huyu sikumgusa yeye, nilimgusa Mungu. Watakuja kuelewa kwamba nilipomsengenya, nilipokuwa namsengenya huyu, sikumsengenya yeye, nilikuwa namsengenya Mungu. Ndio nakwambia, Mungu anapokuheshimu anakupa jina lake. Anapokuheshimu anakupa utambulisho wake. Anapokuheshimu anakupa namna yake. Anapokuheshimu anakupa sura yake. So wewe unaweza mtu akakwambia akakuona kama mwanadamu wa kawaida, kumbe wewe viwango vya wanadamu wa kawaida umeshavivuka. Kwa sababu kadri unavyofanya anachokitaka ndivyo unavyoanza kuwa kama yeye. Unaanza kuwaza kama yeye, unaanza kuongea kama yeye, unaanza kutembea kama yeye, unaanza kuwa na tabia kama yeye, unaanza kuwa na athari kama yeye. Naongea na kanisa la maombi jioni ya leo. Haleluya! Sikiliza, jioni ya leo mbingu inakutambulisha kwa upya. Ameshakupa cha kufanya. Akikupa cha kufanya, ujue amekutambulisha kwenye heshima yake. Wewe utadhihirika katika ile heshima kwa wewe kuchukua hatua kufanya anachokuambia ufanye. Utaanza kuona tu kuna mambo ambayo yalikuwa yanakutesa, yakutesi tena. Yalikuwa yanakusumbua, yakusumbui tena. Kwa sababu niwaambie ukweli, chombo kinachotumika ndicho kinachotakaswa. Haleluya! Chombo kinachotumika ndicho kinachotakaswa. Unavyotumika, kuna nafasi ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine, ya kuwa mwingine. Kila siku unamuona mpya kwa sababu wa zamani umemwacha nyuma. Lakini hii neema imo ndani ya kutumikia, sio ndani ya kusema amina ukafunga madaftari. No, ni majira ya kanisa kung'aa kwenye utukufu wa heshima kwa nguvu ya kutumika katika jina la Yesu. Naliona kanisa la Living Water ni kanisa la watumishi. Haleluya. Naliona kanisa la Living Water ni kanisa la watumishi. Tutaenda huku na kule, huku na kule, huku na kule, tukiwaponya watu, tukiwafungua wengi, tukiwaachilia neema ya wokovu, tukitangaza msamaha wa dhambi, tukiwaleta Wakristo. Mchapie Bwana makofi. Haleluya. Sema, Roho Mtakatifu, mimi ni mtumishi wako, na jioni ya leo niko mbele ya uso wako nikiwa mimi mwenyewe ni shahidi wa utumishi wangu kwako. Roho Mtakatifu, ni wewe umenipa hii neema, na kusii leo, na kusii leo ukalete ufunuo, ukalete ufunuo, nikaone waziwazi vile ninavyoweza kutumika. Roho Mtakatifu, na kusii leo, wewe uliyenipa kukaa kwenye mtaa huu, sema kwa jina la Yesu, nyinyi watu wa mtaa wangu, mbingu imewakumbuka. Nyinyi watu wa mtaa wangu, Mmepata neema, nami nawainua leo mbele ya uso wake, nikitamka uhuru wenu kwa jina la Yesu. Mbele za uso wa Bwana ninakata vifungo vilivyowashikilia, ninaondoa laana iliyowashikilia, ninaliondoa giza kuu ndani ya macho yenu kwa jina la Yesu. Leo hii ninawanyang'anya kutoka kwenye mikono ya mkuu wa giza kwa jina la Yesu. Ninavunja maagano mlioingizwa na mlioingia. Leo hii ninafuta hati ya mashtaka iliyo juu yenu kwa jina la Yesu, na wakomboa na hatia ya dhambi kwa jina la Yesu. Ninaondoa muunganiko na roho ya uasi kwa jina la Yesu. Na watoa leo kwenye malango ya dini, kwenye malango ya dini kwa jina la Yesu. Roho, jioni ya leo watu hawa ni wa muhimu, watu hawa ni wa muhimu, maana wewe umenifanya kuwa mamlaka juu ya huu mtaa. Siko tayari hawa watu wakae kwenye kongwa la mateso, wakae kwenye mauti ya milele. Bwana, katika neema, katika nguvu, na wavuta leo, na waita leo, mmoja mmoja, mmoja mmoja, mmoja mmoja, kwa jina la Yesu. Ninavua walivyovishwa, ninavua mavazi ya aibu waliovishwa, naivua mauti iliyowameza kwa jina la Yesu. Ninawadai katika nuru, nawaita katika nuru, nawaita katika nuru. Roho, hakuna dini itakayowashikilia, hakuna dini itakayowashikilia kwa jina la Yesu. Leo hii nawaita juu ya jina lipitalo majina yote. Anza kuwaombea watu wa mtaa wako,
Kwa jina la Yesu,
Asante Roho Mtakatifu,
wakusanye,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu Kristo wa
pigana vita yao,
ninawaita watu wa
Nazareti,
pigana
mtaa wangu,
tunawaita watu wa mtaa wangu
vita yao,
ninaangusha kila kizuizi
kwa jina la Yesu.
pigana vita yao.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaangusha kila kizuizi ambao